Nini lakini? Kwa nini? Kwa nini Salome? Mimi naona bora nijiue tu. Yaani wewe mtunza wewe, nikikushika mtunza. Kitu changu nimeweka wapi sasa? Acha kabisa mazoea ya kunitafuta tafuta. Nimesha kuzuia lakini naona uelewi. Kwani mwanaume niko mimi peke yangu?
Sasa unakuwa mkali, ni kitu cha kuongea tu.
Ala, sikutaki, nimeshakwambia. Unanipenda mimi, unanipenda mimi, unanipenda vinini unavyonipenda.
Basi sawa. Mimi niko nimekuja tu kuomba msamaha.
Tena uondoke na usinichafue. Toka.
Hey! Kumekucha au kuanza kupambazuka? Eh? Unajeuri sana wewe. Wewe si ndio mtoa ushauri? Tena unasubutu kabisa kuniambia eti acha pombe, sijui niache kitu gani hivi? Wewe unakupa ushauri mimi? Eh? Tunakusemesha, mbona unataka kusemeshwa? Unisikilize, si ndio? Unakuwa na jeuri, eh? Au mimi ndio nipige buti. Na wewe nipige buti. Piga buti na kupaka wewe au nipige? Nipige buti. Wewe. Wewe ndio unatoa ushauri mkubwa, mimi si niache pombe. Wewe baadaye ujishauri mwenyewe wewe basi. Umekaa nyumbani hapo, umekaa umeangalia nyumba ya urithi nyumbani hapo, umekaa umetulia. Mtu hakupumbavu sana wewe. Huwezi kupinga namna hii. Ana ulikome. Jishauri kwanza wewe, alafu ndio ufuate maisha yangu. Pumbavu sana wewe. Huwezi kupinga namna hii. Kwa hiyo unakuwa jeuri hivi. Hivi mbona haya maisha yanakuwa hivi? Ngoja, nakuja huko. Wewe alikuwa na jeuri. Sasa utakuwa jeuri yako. Ngoja. Pumbavu sana.
Nafuu nimekuona. Hivyo wewe wakwenda kumwambia Sadam?
Nilikaa nikajifikiria, ndio maana nikaenda kumwambia.
Kwa uzuri gani wewe ulionao?
Kwani wewe unanionaje?
Yaani sura yako wewe kama ngozi ya ndama unaweza kusema wewe una uzuri kumzidi Mwajuma wewe.
Halo. Wewe kwanza nani mwanamke? Mtu kajaza kifua tu titi. Yaani titi ndo kubwa, shepu hana, kama vile amepigwa pasi. Ndo mwanamke wa kulingia.
Una akili timamu kweli wewe?
Ndio zinanitosha. Kwani vipi?
Yaani sijui na mshikaji aliona nini. Ulivyo wewe kweli wa kuja kutafuta wewe kweli.
Angalia kwanza wewe mwenyewe ushuhudie. Kuna mwanamke kulingana na mimi? Wadizanie yupo?
Nakusikitikia sana.
Kumbe.
Mwanamke libaya, cheki linavyotembea, jeusi.
Pole, pole, pole.
Linajikuta lenyewe lizuri.
Angalia kwanza. Nina rangi ya chocolate cha kwanza. Sina chunusi. Pili. Zangu natural. Yaani unaona kwanza kangozi si, yaani sina hata chunusi, hata ile ya dawa.
Sina chunusi wewe una.
Ziko wapi?
Ulivyo libovu hivyo nani anaweza kukutaka wewe? Na akili kweli wewe timamu wewe?
Fikiria. Na cha mwisho. Mimi ni msichana ambaye nimefikisha miaka 20. Bado sijatembea na mwanaume yoyote.
Na Sadam.
Sadam ni rafiki yako. Kaa chini muulize. Salome ameshalala naye, atakupa majibu. Sawa. Kingine, mimi ni msichana ambaye najiheshimu sana.
Na koma kunifuatilia. Wewe sio hazi yangu. Na Yesu utakuwa umenielewa. Endelea yaani wewe.
Nilikuwa nakutania. Usije ukawaza kabisa kwenye kichwa chako kwamba hivi mimi nilikuwa nakufikiria wewe.
Hata mimi
Nilikuwa nakutania.
Kwa hiyo unaamua nini? Unanichukulia hata ila kama wewe?
Toka hapo basi nakwambia.
Unanichukulia hata ila kama wewe? Hey, tena koma. Koma na ukomae. Hii sura ukiona mara ya pili, koma na uko na ukomae. Mara nyingine ukiniona mimi, pita mbali na mimi. Shenzi mkubwa wewe.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hivi we Mtunza unajiona we ni nani? Nakuuliza unajiona nani wewe? Wewe ni wa kuniharibia mahusiano yangu mimi na Salome? Wewe umesababisha Salome aniache mimi?
Hivi Sadam utakuwa umechanganyikiwa au?
Mimi nimechanganyikiwa?
Kwani naongea na nani?
Mtunza, nilikuonya kwa mara ya kwanza ukae mbali na Salome, lakini hakunisikia. Mtunza, leo umesababisha Salome mimi aniache. Sasa basi, kwa kuwa nilikuonya na hukufuata nilichokwambia, safari sitakukalia kimya. Hii vita umeiamsha na haitakuwa na kizimo. Hamna chafaya wala zimamoto.
Sadam, fanya unachotaka kufanya.
Sawa, fanya unacho. Wewe unajidanganya na haka kamwili mwili uliko nako. Si ndio unakoringia? Sasa utaona kitakachokuja kukukuta.
Sadam,
toka hapa na hichi kikofia chako, toka. Kaa mbali na mimi. Alo!
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka nilipokuwa nikikaa zamani. Nyumba ilikuwa sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Nimehama, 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 naogopa wacha. Zai,
Be.
Karibu.
Asante, mambo.
Salama, kwema?
Kwema za wewe?
Kwema za huko tokako?
Nzuri, mama. Umetulia nyumbani leo?
Ni kweli leo sijatoka. Leo nipo. Karibu kae.
Ah, asante.
Karibu sana.
Barafu, mimi nimekuja kwako kuomba msamaha kwa yote yale yaliyotokea nyuma.
Unakimaanisha unachokizungumza?
Kiukweli nimekukosea sana. Sikujua kama kweli wewe ni mwanaume ambaye unanipenda sana kwa dhati. Sikutegemea hilo.
Ama kweli Mungu ni mkubwa. Na siku kama ya leo nilingoja kwa hamu. Kama umefika leo hii, basi mimi nampongeza Mungu. Ninakupenda sana. Katika hiki kijiji hakuna mwanamke niliyomweka moyoni zaidi yako. Yaani ninakupenda zaidi ya sana.
Kiukweli nimeliona hilo. Nimeliona kuwa unanipenda sana. Sikujua tu mapema kama wewe ni mwanaume unayenipenda sana mimi kwa dhati. Ndio maana nilikuwa naona kama vile unanisumbua.
Sio kwamba nilikuwa nakusumbua.
Na ndio maana siku zote kila tulipokuwa tukikutana nilikuwa nakwambia kauli moja, funika kombe mwanaharamu apite. Nilikuwa na maana yangu.
Basi sawa, ila kombe tayari ushalifunika na kashapita.
Haya ndio maneno sasa ninayotaka kuyasikia kutoka kwako.
Jamani,
Nafikiria kukuoa. Tufunge ndoa.
mwacha masiara bwana.
Mimi toka lini nikawa na masiara na wewe?
Nilikuwa naomba tu tufungue ukurasa mpya. Nimejua kweli unanipenda na unanithamini sana.
Nikwambie kitu, usiwaze kuhusu mambo yaliyopita. Mimi yale yote nilishayasamehe, na sasa ninawaza mambo ya mbele, kwa sababu furaha yangu mimi ni kukuona ukiwa na furaha.
Basi sawa, mimi naweza nikaenda.
Alafu nikwambie kitu, kimaanisha unachokisema.
Bwana, mimi nakimaanisha kutoka ndani ya moyo wangu jamani.
Sije ukawa kweli. Basi sawa. Yaani nilikuwa na uwezo wa kukuimbia nyimbo za mashairi, basi leo ilikuwa ni wakati wake sahihi wa kukuimbia.
Jamani.
Inamaanisha ninachokisema. Hebu simama.
Haya bwana.
Tuingie basi ndani.
Siku nyingine basi nitarudi, niende nikapike kwanza.
Kaka yako si utamkuta tu naye atapika siku moja moja.
Si unajua hayupo. Chie kata kaenda wapi?
Basi sawa, mimi nisikukazie sana, tusije tukavuna na mengine.
Haya bwana. Sasa lakini mazingira naona siku hizi umetelekeza eh?
Huwa muda wa kusesa, sijui kufanya nini, usafi mimi naupata wapi? Nimekwambia angalia tu mimi mwenyewe nilivyokonda. Yaani hata maji yenyewe kupitisha mwilini imekuwa changamoto.
Jamani.
Yote ni kwa sababu yako, ninakuwaza wewe.
Tuliza moyo baba, mimi nipo. Inabidi siku moja nitenge nije nikusaidie kufua, kuoshosha vyombo na usafi hapa. Tupike. Tutashinda hapa siku hiyo.
Kweli. Alafu leo utakuja kulala hapa. Basi sawa, wewe nenda.
Haya bwana, tutaonana.
Haya sawa, mimi utanikuta.
Haya.
Si. Zai leo amekubali kuwa na mimi tena. Hii ndio furaha yangu. Yaani siku zote mimi nilikuwa natamani hii siku itokee. Mungu kaniona, Mungu Baba, naomba uzidi kulibariki hili.
Najua nilikukosea, lakini kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mimi nakupenda.
Unajua maana ya kupenda wewe? Unajua upendo wewe? Ungekuwa unajua maana ya kupenda wewe, usingenifanyia ulionifanyia.
Sawa.
Mambo mangapi nimekufanyia? Mimi kosa langu ni kwenda shule?
Sio hivyo,
Kosa langu ni kuamini?
najua ni wapi nilikosea,
Maana nimekuja kuomba msamaha.
Ni mambo mangapi ambayo tulikuwa tumeahidiana? Mimi shule nakutana na wanawake wengi sana, wazuri, warefu, wafupi, weupe, kila aina ya mwanamke, lakini nafikiria hadi tulioipanga mimi na wewe, bado ndo nakuja kufika umenifanyia haya.
Najua niliteleza.
Sawa, mimi siwezi sikupendi, naongea kwa sababu na uchungu na upendo ndani yake. Nakupenda sana na pia nimekusamehe
Kweli.
yote, nimesahau.
Umenisamehe.
Ndio maana unajua wewe umetawala sana moyo wangu.
Nakupenda.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Pia.
Hiki kijiji wewe ndio mrembo tu moyoni mwangu, simuoni mwingine sana.
Kweli.
Najua wazazi wangu pia wewe umewatawala sana, na sio mimi tu, hadi ndugu zangu wote.
Unanijua.
Wow. Basi twende nyumbani
Nyumbani kwetu kwenu?
kwetu.
Mama utamwambia nini?
Kwani kuna kitu ambacho hawajui?
Kwa umesha kumwambia?
Mimi najua wanakupenda sana. Basi twende.
Karibu Sadam.
Mimi bwana, nimeletwa na jambo moja.
Ndio.
Nimekaa nimefikiria, lakini nikaona kweli si vyema. Mimi bado nina deni kwa sababu nimekukosea.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona si vibaya nikutafute ili nije nikuombe radhi, tuweze kumaliza matatizo yetu. Sikutegemea kama Salome angeweza na kuniacha hata mimi.
Amekuacha?
Mapema.
Yule uliokuwa unasema kwamba ni barafu wa moyo.
Alafu usianze mtunza. Imeniumiza sana.
Sadam, nilikwambia kama Adamu yeye aliachwa na Hawa, wewe ni nani?
Ah, bwana. Sasa wale si walitoka mbinguni, unaletaje mambo ya kina Adamu?
Ni sawa, lakini ndio mifano halisi. Umeona sasa kilichokukuta? Pole sana Sadam. Kwanza mimi nilitaka kusikitika sana kwa hali ilivyokuwa inaendelea. Hivi kweli mimi ni wa kugombana na wewe? Mimi ni wa kupishana na wewe? Mimi nimekuelewa.
Kweli ndugu yangu?
Siwezi kukuacha mbali Sadam.
Aisee, nimefurahi sana. Bwana, nimefurahi kweli kweli. Na leo ndio umenifundisha jambo.
Ndio.
Kama mapenzi yalimshinda Sharukani, iweje mimi na wewe ndugu yangu?
Wewe ni nani?
Mtunza.
Sadam, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Hebu akili yetu tuiwekeze kwenye kufanya kazi. Tuipeleke kwenye kutafuta pesa. Mapenzi tuwaachie wao. Sadam, tugombane kisa mapenzi? Ilitesa sana swala hili Sadam. Na imani umetambua sasa na umejionea. Ile neno niliyokuwa nakwambia umechanganyikiwa, nadhani umeanza kuelewa.
Sema na wewe ulikuwa unazidi kunivimbia. Ala! Sasa nitakuacha hivi hivi na wewe? Haiwezekani bwana.
Sadam, mimi naomba tuanze upya.
Hilo kwangu mimi limeisha kwa kifupi. Mimi na wewe udugu wetu uko pale pale.
Nimefurahi sana sana kwa kuitambua hili. Nadhani tuendelee kuwa kitu kimoja sasa.
Mapenzi asije yakatugombanisha Sadam.
Hamna neno. Hakuna neno.
Nashukuru.
Mimi nafikiri sasa kuna kashughuli nataka nikakafanye.
Ndio.
Mimi unipe ruksa niende.
Na mimi nataka nikaangalie kibarua changu kule kwa sababu tangu asubuhi ndivyoondoka sijarudi.
Mbona unanyosha nyosha kidole mtunza? Kibarua au kibarua? Wewe mtunza, mimi naenda bwana.
Ugali Sadam.
Haya bwana.
Hamna shida Sadam.
Haya, kila la heri, wewe ubaki salama bwana.
Hamna shida.